Watu wengi sana ambao walifurahishwa na ujio wa tuzo za Comedy kwa hapa nchini Tanzania walikuwa na hamu sana sana ya kuona huo usiku wa tuzo unafika, na tarehe ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, mwezi ujao, mwaka 2025, na walisema vitu vingi sana. Mwenye mchongo Ommy Dimpoz alisema zawadi ambazo zitatolewa and alizungumza vitu vingi. Kiukweli tulikuwa excited, lakini tuzo hizo zimesogezwa mbele, na hii ni taarifa ambayo kwa umakini kabisa inapaswa kukufikia wewe muda huu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Tanzania Comedy Awards na The Plug. The Plug unawajua hawa ni kampuni ya Ommy Dimpoz. Imetoa taarifa hii kwamba tuzo hizo hazitafanyika tena tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Wametaja tarehe mpya. Ni tarehe gani? Nakuja kukuambia hapa. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa kukupa updates ya vile vyote ambavyo vinaendelea kwenye tasnia ya burudani. Niko na Simba wa Bahari, Silent Ocean, na mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba wao wanafanya huduma zao sehemu tano duniani. Wanafanya huduma zao nchini China, wanafanya huduma zao nchini Marekani, nchini India, Uturuki pamoja na pale Dubai. Ukiwa unataka uchukue mzigo wako kutoka China pale kuja nchini Tanzania, kwa sasa hivi itakuwa another case, kwa sababu sasa hivi China wana New Year, ni sherehe za mwaka mpya, right, kwa China pale. So hawafanyi shughuli zozote pale, wanafurahia tu mwaka mpya. Sasa hakuna kinachofanyika pale. So kwa sasa hivi huduma kwa pale China hazipatikani mpaka pale New Year, Chinese New Year itakapoisha, basi wataendelea na shughuli kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi you have to know that unaweza kupokea mzigo wako kutoka India, unaweza ukapokea mzigo wako kutoka Dubai, kutoka Uturuki pamoja na nchini Marekani kama kawaida. Hakikisha una consider kufanya usafirishaji wa mizigo yako na Silent Ocean. Kwa pale Dubai wanafahamika kama Kilimanjaro Star Cargo. Make sure unafanya shughuli zako za kila siku na Silent Ocean, kwa sababu wao wanakurahisishia kupata mzigo wako kwa wakati. Oh yes. So nilikuwa nakwambia kuhusiana na hizi tuzo za Tanzania Comedy Awards ambapo zimesogezwa mbele, kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza zinatakiwa zifanyike tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, lakini taarifa mpya iliyotolewa ni kwamba hazitofanyika tarehe hiyo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na waandaaji ambao wameshiriki kwenye kuandaa hizi tuzo za Tanzania I mean Tanzania Comedy Awards. Kuna sehemu nilisema music. Oh, I'm very sorry. Ni Comedy Awards. The Plug, hii ni kampuni ya Ommy Dimpoz, wameshirikiana kuandaa tuzo za Comedy Tanzania. Wametangaza tarehe za utolewaji wa tuzo hizo, I mean utolewaji wa tuzo hizo kubadilika kutoka Februari 14, 2025 mpaka Februari 22, 2025. Kwenye taarifa yao wameainisha kwamba kuongeza muda kunatokana na kujiweka sawa kwa maandalizi pamoja na kuwapa muda wa kutosha mashabiki kupiga kura. Sasa mimi nakusomea barua yao kama ilivyoandikwa. Tanzania Comedy Awards, taarifa kwa umma. Kutokana na mabadiliko ya tarehe za matukio yafuatayo: All Star Comedy Festival tarehe 16 Februari 2025 na Tanzania Comedy oh, no, sorry. Kutakuwa na mabadiliko ya tarehe za matukio yafuatayo: All Star Comedy Festival tarehe 16 Februari 2025 pamoja na Tanzania Comedy Awards 22 Februari Mwaka 2025. Mabadiliko haya yanalenga kuongeza muda wa upigaji kura na kuboresha maandalizi ili kuhakikisha matukio haya yanafanyika kwa ubora wa hali ya juu. Imetolewa na The Plug pamoja na BASATA, bila kusahau bodi ya filamu. So kama wewe ulikuwa excited pia taarifa ikufikie. Endelea kuwa excited, lakini sogeza mbele excitement yako kwa sababu sio tarehe 14 tena, ni tarehe 22 ya mwezi ujao wa pili mwaka 2025. Anyways, happy end of month and happy new month in advance. Your girl Sarafina Jerry, and this is how I'm doing my things. This is how I'm doing my things. Bye.